Unapologetically, na siombi mtu msamaha about it. Number two, kenye watu wanafaa kujua, hatuwezi pinga Ruto ati juu Wakikuyu hawamtaki. Unanipata? Au Wakikuyu si ndo walileta hii nini, walileta hii serikali, wao ndo walisupport wakituambia Ruto ni mzuri kushinda Raila and other presidential candidate. They voted for Ruto. Ruto won free and fair and square. You get? Ruto akakuja akakuwa president. Sasa saizi ukauliza hawa watu the reason why, the big issue, the reason why right now Ruto ni mbaya is because Gachagua ametolewa kwa power, Kindiki akawekwa. You get? Because all these issues zimekuwa hizi maneno za development, maybe Ruto hajakuwa akifanya, but the big big issues zimekuwa because Gachagua is not in power. That's why you get even Luos are being abused, they are not circumcised, wanalala Homa Bay. Niulize, hii Kenya, kwani Kikuyu wako entitled kiasi gani? Wao wakilala Kasarani, kwani wao wanafaa kulala au wengine wasilale Homa Bay? Eh? And if somebody is saying ati ukabila hakuna, tribalism haitawahi isha. Kila mtu hii Kenya anavuta kamba kurudi kwake. Kikuyu brought us to this mess. Unless they apologize, ndo Kenya isonge mbele. They knew Ruto from the word go. Kama Ruto alivotiwa na akakuwa president na alikuwa ICC nini suspect, what do you expect? Na difference ya Ruto na Uhuru ni nini? Wote wamekuwa makonmoda na wote walikuwa wamepelekwa huko juu. This is the same same Kikuyu wanasemanga heri mwizi mwenye anatuletea kushinda mganga. I wonder why people right now are painting Raila as a con man. I'm not defending Raila because I'm a Luo, you get? But number one, Kenya Wakenya wanafaa kujua Raila is not an elected leader. Watu wache kusema tio Raila ndio shida ya Wakenya. Raila abebeangi mtu akili. If people right now are being said ati watu wa Homa Bay walilipwa wajaze stadium, hatujakata, maybe wanaweza kuwa wamelipwa, maybe watu wanawatukana ati juu ni wajinga wanafuata Raila. That is the same same thing that Kikuyus have been doing, voting with emotions. They are the people who are causing problem in these countries. Hata saizi tuambiane tu ukweli, Raila saizi akikosana na nani, Ruto, watu warudi election 2027, Raila asimame na Ruto. Those the same same people of Central watapigia Ruto kura. Reason being, they voted for Ruto because Ruto is circumcised. Si ati juu Ruto anaweza deliver. Mimi what I'm going to tell Kenyans, kwanza hii tarehe 25 mtu asijaribu kwenda maandamano. Let Kikuyu sort themselves. They are the ones who brought us to this problem and we don't care. We are going to support Ruto. Hata kama mmesema tunanga kura, tunajua hata ID hatuna. M-Pesa tunatumianga zenyu and we don't care. You get? Hatunanga ID, kura zetu mmesema zifiki 200, hatujawahi weka Raila akuwe president, we don't care. Nyinyi ndo mmekuanga mkitupatianga president wabaya and we are following them as we have got nothing to lose. Eh? Nyinyi ndo mmeweka hii Kenya ikakuwa hapa na Kenya ikakuwa na ukabila. You get? Hii Kenya ikitaka nini, like vitu zikuwe right, people to be all Kenyans, issue ikue kabila zingine zisikuwe entitled. You get? Because you cannot tell people like these people, they voted for this government. Ruto na Gachagua wakiimba sijui toga kora tene, toga kora tene, toga kora tene. They used to sing that thing. Ukiuliza Mkikuyu, what is the reason wewe unaona Raila ako na shida gani? Issue is being Raila is a Luo and Raila is not circumcised. I'm saying God, asante Mungu, thank you Jesus, Ruto is circumcised. Ruto finya, finya na ufinya. Asanteni.
Haya, tunaenda kwa nani?
Very Makofi kwake.
Makofi kwake, lakini Hajamaliza dakika.
Thank you, thank you.